Kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
Salani Jumatano, right?
Yeah.
And leo bwana kwenye cha kijani tumeamua kumvutia waya moja kati ya madogo ambao wamekuja kwenye game na wanafanya vizuri sana, na ni Firstborn kutoka Next Level Music. Hapa namzungumzia Mac Voice.
Yeah.
Yeah, leo tumeamua kumvutia waya aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kutana nalo katika safari yake ya muziki before hata hajawa signed chini ya Next Level Music. We all know kwamba Mac Voice alianza muziki kipindi cha nyuma kidogo hapo wakati ambapo yuko na Chege, right?
Yeah.
Before hajawa signed chini ya Next Level Music chini ya Rayvanny. So leo kwenye line Mac Voice anatuchana mchongo mzima ulikuwaje, nini kilitokea na nini ambacho watu kuja kuisahau kwenye safari yake ya muziki.
Oh yeah.
Unajua kuna maisha watu tunahangaika sana, tunatafuta sana, na pia inapotokea unatafuta sana alafu unakuwa hujui mwendelezo wako wa maisha inakuwaje, kidogo inakuwa inaumiza na pia inachanganya sana. So kwa mimi tu, kwa watu wengi ambao inakuwa inatokea sana. Tukio ambalo mimi siwezi kulisahau katika maisha yangu ni kutaka kunywa sumu. Kiukweli niweze kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile hatua ambayo nilipitisha, kwa sababu nadhani pale ilikuwa ni hatua mbaya sana, kwa sababu nilikuwa namkosea Mwenyezi Mungu kwa kutaka kuhakatisha maisha yangu labda kwa vitu ambavyo nilikuwa napitia duniani, kwa sababu pia naamini kila kitu ambacho kinatokea duniani kinatokea kwa sababu. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kunifanya nikate tamaa ambao kutoa uhai wangu, lakini ni kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafanya ni kigumu sana kwa binadamu kufanya, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya ni kibaya sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho katika maisha yangu siwezi kusahau na nikikumbukaga pia naomba sana Mwenyezi Mungu aniepushe sana sana nisije tena baadaye ikanitokea kitu kama hicho, kwa sababu tunaishi duniani na pia tunaishi na vitu vingi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu, na nikikaa naomba Mwenyezi Mungu sana nisije tena kufanya kitu kama hicho.
The Switch.